Michezo hii ya SHEMISEMITA nikiwa kama mwanariadha, lakini pia nimeshiriki michezo ambayo nilikuwa nashiriki mtu mmoja mmoja kama pool table. Lakini sasa kwa upande wa riadha nimeshiriki mbio za mita 1500, nikashiriki mbio za mita 3000. Kwa jana nilishiriki mbio za mita 1500 nikawa mshindi wa 8. Kwa hiyo nasema ushindi wangu haukutosha, sikuweza kuchaguliwa. Lakini leo kwenye mbio za mita 3000 nimekuwa mshindi wa 13 kwenye kundi kubwa la watu wengi ambao nimeshiriki nao. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu kwa nafasi aliyonipatia kushiriki katika mashindano haya. Nimejifunza vingi kutokana na mbio hizi za riadha, lakini pia mchezo hii ilikuwa ya kiushindani kwa sababu nimeshiriki na mabingwa mtetezi, nimeshiriki na wale waliokuwa ambao sikutegemea kama wangeweza kukimbia na kunizidi. Jinsi nilivyokuwa najifua, jinsi nilivyokuwa nimejiandaa, lakini nimeishia kupata nafasi ya 13. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwakilisha halmashauri yangu ya wilaya ya Karagwe kama mtu wa mbio. Hakika nimejivunia kwa Karagwe yangu, lakini pia nimejivunia kuwa mshiriki pekee kutoka halmashauri ya wilaya ya Karagwe kuwa kama mtumishi niliyeshiriki katika mashindano haya.
Sawa. Unatumia vipi fursa hii uliyoipata kwenye mashindano haya kuyapeleka kwa vijana kule shuleni ili uende ukazalisha wanariadha wengine ambao watatumika huenda ikawa hata kitaifa?
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi ni mwalimu na nategemea kwa kipindi hiki ambacho nimeshiriki mashindano haya ya riadha, ninaamini tu nikienda mashuleni, na mimi pia ni mwakilishi wa vijana chama cha walimu halmashauri ya wilaya ya Karagwe, ninachoamini kikubwa sana nitaenda niweke chachu ya ushiriki katika michezo ya riadha, kwa sababu najua kupitia riadha hizi watu wataweza kufanikiwa kupata ajira, lakini pia wanaweza kupata kazi nyingine tofauti na ajira. Watu wanajua utumishi wa umma ni ukionyesha kipaji chako unaweza ukatoka katika viwango vingine na vingine.